Sidhani kama ni kitu cha ajabu kusema kwamba mchezaji mbona amemaliza contract ama amemaliza muda wake ameondoka. Kwa hiyo hiyo swala la Kahata mimi sioni kama ni tatizo. Kahata amefanya kazi vizuri na Simba wamemwaga kwa heshima, bado ni wa marafiki, watakumbukana kama watu waliowahi kuishi kwenye karia moja ama kwenye tasnia moja ya mpira na wakafanya kazi wote vizuri. Kwa hiyo kufukuzwa ama kutoajiriwa ama ajira kufika ukingoni, hivyo ni vitu vya kawaida kwenye maisha. Hata kwenye kazi yako wewe mwandishi wa habari, hiyo itatokea, isiwe leo isiwe kesho, lakini itafika, itatokea muda. Kwa hiyo ni maisha ya kawaida hayo kwa binadamu yote ambaye anafikiria, wala si kitu cha ajabu, kwa sababu hata babako na mamako waliokuzaa kuna muda wanakuacha, wanasema tunaomba utoke hapo uende kutafuta maisha, eh? Ama ukiendelea kukaa kwao ukiwa bado mtu mkubwa na wanakuwa wanasikitika kwamba huyu vipi, mbona yeye hatafuti namna gani jinsi anaweza yeye mwenyewe akajimudu kama yeye, kwa sababu ameshakuwa mtu mzima. Kwa hiyo hii inakuonyesha kwamba hakuna mtu hata unaweza ukasema kwamba huyu mimi ni mimi na yeye mpaka kudedi, mpaka kufa, labda mke na mume, labda mke na mume, na kuna muda nao wanazinguana, yanakuwa tena mengine. Kwa hiyo ndio hivyo, swala la Kahata hii, wameachana vizuri, wamefanya kazi, muda umefika, basi ni maisha yanaendelea kama kawaida. Na hilo swala la Kagere unaloniuliza mimi nasema hivi, mkataba wa Meddie Kagere na Simba bado michezo imebaki, labda atasaini kesho, labda anasaini usiku huu, nani anajua? Anayejua ni wahusika, sisi wenyewe, yani mchezaji na wakala wake. Kwa hiyo ninachosema ni hivi, msiruke, watu wasitake kurukia mambo ambayo hawajajua vizuri na usitake kuvuka daraja wakati hujafika kwenye hilo daraja. Wewe subiri, utaona tu.